Baada ya kufa ni hukumu. Wachungaji leo makanisani hawawapashi habari ya watu ambao wanawaambia leta sadaka, mtainuliwa, mtajenga magari. Watu wako bize kujenga, hawajui ya kwamba mauti iko mbele yao, hawajui ya kwamba mauti inawanyemelea. Kadri siku zinavyokwenda, watu wanajaa ndani ya makanisa, kwa Mwamposa wamejaa, mikesha wanajaa, watu unajua wanafurahia, na watu wanasema hakika hakuna nabii anayekusanyikiwa na watu, anayeweza kukusanya watu kama huyu. Niliona mitandaoni watu wanazungumza jinsi alivyokusanya Mwamposa. Ni kweli alikusanya watu mamia na mamia na maelfu na maelfu, lakini jiulize, wanapokea chakula cha kuandaa na umilele? Je, hawa watu waliokusanyika kwa Mwamposa, hawa wote mamilioni wote maelfu wote wamekusanyika, wanaelezwa habari ya hatima ya maisha yao, hatima ya kutengeneza, hatima ya kujenga. Mwanadamu na mwisho. Je, hatima yako pamoja na uzuri wako, pamoja na kujaza kanisa, je, wanaambiwa ya kwamba kifo kiko nyuma yako pamoja na miujiza, kifo kiko nyuma yako pamoja na uzuri wako, kifo kiko nyuma yako pamoja na mke wako, kifo kiko nyuma yako pamoja na kufunga ndoa yenye mabilioni na madola, ukawazawadiwa magari, ukawa mtu maarufu, ukatembea kwenye magari ya kifahari na majumba ya kifahari, ukaenda honeymoon ya kulipia madola na madola. Lakini je, unajua baada ya hapo utafika mwisho, wewe na mke wako, utaacha watoto wako. Je, baada ya kifo kwako hukumu itakuwa na kwenda milele, kwenda kupata uzima milele au kwenda jehanamu? Je, baada ya miujiza hiyo ya ulimwengu wakiipata, hatima yao ni nini? Nauliza kwa Mwamposa, namuuliza Mwamposa, je, baada ya kutenda hiyo miujiza watu wakapata madeni, wakafunguliwa kwenye madeni yao, baada ya hapo hatima zao, je, wanaelezwa ya kwamba wana mwisho pamoja na kutendewa miujiza? Mwamposa nauliza, baada ya watu kuweza kutoka katika mfumo wa kuwa matajiri kwenye kanisa lako ukawatendea miujiza, wakawa wamepokea miujiza, je, umewaambia habari ya kwamba miujiza hiyo ni ya kuwafanya waishi hapa duniani? Je, baada ya hapo, baada ya kifo kwao watapokea hukumu ya namna gani? Ya kupotea milele? Je, baada ya mafanikio ya ulimwengu huu, baada ya mafanikio ya kutengeneza, baada ya mafanikio mbali mbali, je, hatima zao baada ya kujenga ulimwenguni hapa kwa Mwamposa, kwa Suguye, kwa Bushiri, je, wanawaambia ya kwamba mwanadamu ana mwisho na baada ya kufika mwisho ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu? Pamoja na kwamba atabarikiwa magari, pamoja na kwamba atapata watoto, pamoja na kwamba atapata mke mzuri, pamoja na kwamba atapata muujiza wa kuponya magonjwa, je, hatima baada ya hapo? Kwa sababu hata kama wataponywa ukimwi, hata kama wataponywa kansa, hata kama wataponywa sijui nini, hata kama watatendewa miujiza ya mamilioni na mamilioni, lakini watafika mwisho. Je, watu ndani ya makanisa haya wanawaambia watu hatima yao itakuwa ni nini?
Hii ni Nuru katika Giza.
Bwana Yesu asifiwe tena, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu tena apate kukubariki. Ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian katika siku ya leo. Mungu akupe neema, kwa sababu zaidi anayo makusudi ya kuhakikisha kwamba unaupata uzima milele. Japokuwa kuna changamoto kubwa ambazo zinakusonga juu ya maisha yako, lakini amini, kwa sababu bado pumzi ya Mungu haijaondoka kwenye maisha yako. Ujue bado Mungu ana mpango wa maisha ndani yako, ana mpango wa kukuokoa na kukutetea usifie katika dhambi. Kifo cha mwenye dhambi apendi Mungu uweze kufia katika dhambi, na anachukizwa na kifo cha mwenye dhambi. Na ndio maana wewe bado Mungu amekurehemu, pamoja na kwamba una madhaifu na changamoto unazipitia, lakini kwamba bado Mungu Ameendelea kukushikilia na kukupa rehema. Unamuuzi kila siku, unaamka unatenda dhambi, unaamka hivyo, lakini Mungu bado hakuondoi na kukunyima ule uhai, kwa sababu ule uhai upo ndani yako, kwa sababu ili uifikirie toba, ukutane na injili ya kweli kama hii, ili uweze kugeuka na kumpa Yesu maisha yako. Kwa hiyo fanya hima, usije ukachukulia kwamba maisha yako yataendelea kuwepo siku hadi siku, lakini mwisho wa siku wake Mungu atasema sasa imetosha. Na akisema imetosha, ukiwa katika upande wa shetani, basi utalala mauti. Kwa nini ulale mauti wakati haujatengeneza na Bwana? Tengeneza na Bwana ungali bado u hai. Tengeneza na Bwana, usisubiri mgonjwa, usisubiri umeshapata ajali, usisubiri hivi. Tengeneza na Bwana kukiwa na akili timamu. Popote unaponisikia, jukumu la kumgeukia Kristo ni la kwetu tukiwa hai. Jukumu la kumpa Yesu maisha yetu ni la kwetu tukiwa hai. Hatusubiri tuwazeeke, hatusubiri tutoke katika hali ya uzima. Tunahitaji kufanya marekebisho na matengenezo kungali tuko hai na nguvu. Basi funika macho yako tupate kuomba, ili Mungu atupe kutufundisha kwa Roho wake. Ni mtakatifu, mtakatifu, asante kwa siku ya leo na saa kama hii. Mimi na mtazamaji wangu nitumie tena kama chombo kipazacho sauti kwa ajili ya kujifunza kweli yako na injili yako. Asante Mfalme, kwa sababu utakuwa pamoja nasi unapoendelea kutufundisha. Endelea kutuhekimisha, kutuandaa katika saa ya kurudi kwako. Niseme asante Mfalme, kwa sababu utakuwa pamoja nasi, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, nataka tu nikuambie kwamba katika somo langu la siku ya leo ni somo ambalo pia litakujenga kwa sababu litakukumbusha katika nyakati hizi ambazo tulizonazo tunapaswa kuishi vipi. Tunapaswa kuishi vipi? Katika Waebrania 9 na ule mstari wa 27, maandiko matakatifu yanasema hivi: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Nisikilize vizuri. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Rafiki yangu, nataka nikuambie, mwanadamu amewekewa jambo la kufa, na ukisha kufa huwezi kufa mara mbili. Unakufa mara moja, na ukisha kufa unahukumiwa. Ninarudia tena, mwanadamu amewekewa jambo katika dunia hii, hatoishi milele. Mwanadamu ana mwisho. Mwanadamu atamiliki fedha, mwanadamu atakuwa na magari, mwanadamu atakuwa na majumba, mwanadamu atakuwa na mume na mke, mwanadamu atakuwa maarufu. Lakini nataka nikwambie, mwanadamu huyo ana hatima yake. Haijalishi ni mzuri kiasi gani, haijalishi ni mrembo kiasi gani, haijalishi ni handsome kiasi gani, haijalishi una muonekano namna gani, lakini mwanadamu amewekewa mwisho, kikomo, kwamba utakufa hakika. Uzuri ulionao rafiki yangu hautakuwa mzuri tena siku hiyo. Vile ambavyo watu wanakugombania, saa yaja hawatakugombania, watakuogopa. Ulikuwa wanatamani kulala na wewe chumbani mwako, lakini nataka nikwambie, hao watakuogopa siku hiyo binti, watakuogopa kijana siku hiyo. Utakuwa unatisha, maana kifo hakijawahi kuzoeleka. Pamoja na kwamba watakuwa wanakulilia ndugu na jamaa, lakini kama wanalia, wanatamani uamke, wanatamani ufufuke. Lakini nataka nikwambie, pamoja na kulia huwa ni unafiki. Maiti inatisha, wewe utatisha. Ukiamka siku hiyo, wamejaa msibani, wanaomboleza, watakukimbia wote. Pamoja na kukulia watakukimbia wote, pamoja na kukuomboleza, wanalia umeondoka, wanalia umetukimbia, kwa nini umeondoka? Wengine wanasema, wanauliza maswali ya hadharani, kwa nini umeondoka mdogo wetu? Kwa nini umeondoka dada yetu? Kwa nini umeondoka shangazi? Kwa nini umeondoka mama? Kwa nini umeondoka mtumishi? Kwa nini umeondoka mchungaji? Watu watakulia kwa sababu umekufa, na unapokuwa umekufa watatoa maneno hayo, lakini ukiamka ghafla watakukimbia.
Maana yake si kawaida. Maiti inatisha, pamoja na kutulia, pamoja na haki na huzuni, lakini ukiamka siku ya msiba hiyo hiyo, watu watakukimbia, maana utakuwa umefika mwisho wako, na kitakachotokea maana yake ni utisho. Unatisha, utatisha. Mwanadamu una mwisho. Biblia inasema lipo jambo moja ambalo mwanadamu amewekewa, ni wewe na mimi. Tunapotembea, tunapoamka, ujue tuna mwisho. Tunakwenda makanisani, ujue tuna mwisho. Tunakwenda makazini, ujue tuna mwisho. Tunakwenda kufunga ndoa, tuna mwisho. Tunazaa watoto, jua tuna mwisho. Mimi nina mwisho. Watu watalia, lakini sitasikia. Wewe una mwisho. Watu watalia, lakini hautasikia. Mama yako ana mwisho, mchungaji wako ana mwisho. Je, baada ya kufika mwisho wako, swali ni kwamba utakuwa upande gani? Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Sasa hukumu yako itakuwa namna gani? Zipo hukumu za namna mbili. Ipo hukumu ya kuandikiwa kuingia katika uzima wa milele. Maana yake ukifa utakuwa umepumzika tu. Inasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika, maana watamsubiri Yesu ajaye mara ya pili apate kuwafufua, mwenye kutupa matumaini ya kufufuka tena. Heri wafu wafao katika Bwana, maana hiyo nayo ni hukumu, ni hukumu ya kufa katika Bwana, ni hukumu ya kulala upande wa Bwana, ni hukumu ya kupumzika. Haufi bali unakuwa umelala usingizi mzito ambao usiojelewa. Ni usingizi wa raha, ni usingizi wa furaha, ni usingizi wa kupumzika. Kifo ni usingizi kwa yule ambaye amefanya uchaguzi, amefanya matengenezo akiwa hai. Ni wewe na mimi. Bwana anatuita tufanye matengenezo tungali hai, ili tukutane na hukumu ya kulala katika upande wa Kristo. Tuwe kama tumesinzia tu, tuwe kama bado tumelala, tuwe kama vile ambavyo tunavyolala tu kabisa. Sikiliza vizuri, hukumu ya pili ni kufa upande wa shetani. Unamalizaje? Ni kufa upande wa pili, ni hukumu hiyo ya pili. Hukumu ziko mbili. Ukisha kufa utapata hukumu aina mbili. Hukumu ya kwanza ni hukumu kama umemaliza vizuri, ni hukumu ya kuandikiwa. Kitabu chako cha uzima kitafunga jina lake na taarifa yako ya kwamba wewe umemaliza mwendo salama na Bwana, umemaliza ukiwa mcha Mungu, umemaliza ukiwa unamtegemea Bwana. Je, swali linakuuliza hivi, wewe wakati ile pumzi ya thamani iliyopuliziwa toka mtoto tumboni mwa mama yako itakapoondoka, utapokea hukumu ya namna gani? Je, ni ya kufa na kupotea milele? Ni ya kufa kusubiri hukumu? Ni ya kufa kuja kufufuliwa ufe upotee milele? Maana baada ya kufa ni hukumu. Hukumu inakuwaje? Maana unapozaliwa kuna vitabu viwili vinafunguliwa kwenye maisha yako. Kila mtoto na wewe ulipozaliwa, vitabu viwili vilifunuliwa kwako, vyenye kukusanya taarifa mbaya na kukusanya taarifa njema, ambazo taarifa njema zinakuleta kwenda kupata siku ya kufa kwako, siku ya kuondoka duniani. Maana yake unapokea hukumu ya kuambiwa pumzika mwanangu, usubiri siku ya parapanda ikilia, utanisikia tena, nitakunyanyua kutoka kwenye haya mavumbi, utakuwa hai, utaulisi uzima wa milele. Maana yake sasa, sikiliza vizuri nikwambie jambo hili, vitabu vitafunguliwa kwako. Ulipozaliwa vilifunguliwa, kila mmoja kitabu alipozaliwa kilifunguliwa, kitabu cha matendo mema na matendo mabaya. Sikiliza vizuri, maana yake na ukapewa malaika. Ulipokabidhiwa malaika, huyo malaika anachukua taarifa kila siku kunapokucha. Kila unapotembea, iwe unaenda chooni, unaenda kazini, unaenda wapi, unaenda kufanya mambo mabaya, unaenda kufanya hivi. Je, yule malaika anachukua taarifa gani?
Sasa sikiliza, wakati ambapo maisha yako yanakaribia mwisho, ile siku imekaribia mwisho, mbingu zinapigana kwa kadri zinavyoweza, ili muda utakapofika wa kuondolewa ile pumzi, kama Mungu alivyo bajeti, alivyoratibu duniani, utakaishi miaka mingapi? Anajua kabisa umefikisha umri wa miaka fulani, anapambana Mungu ili umalize salama, lakini bado umekataa. Umekataa kutengeneza, umekataa kumcha Bwana, umekataa kumgeukia Bwana, umekataa kumtumikia Bwana na mali zako, uko bize na mambo ya ulimwengu. Sikiliza jambo hili, ile saa malaika anaondoka na taarifa mbaya kwenda mbinguni, na ndio saa ya pumzi yako inapoondoka, pumzi ambayo haipatikani mahala popote, pumzi ambayo haipatikani kwenye kiwanda popote, pumzi ambayo hautaweza kuiona. Ikiondoka sasa, wakati inaondoka hiyo pumzi, je, lile jini, taarifa ya mawazo mabaya ndio itakusababisha ulale upande wa kusubiri hukumu ya milele, hukumu ya kupotea milele? Maanake unapokufa ukiwa na mawazo tu mabaya, malaika wataondoka na hizo taarifa za mawazo mabaya. Maana nasema na kila wazo jema au baya litaletwa hukumuni. Maana mawazo, wakati roho yako inataka kuondoka, hiyo saa itaondoka taarifa, malaika watapeleka taarifa ya mawazo mabaya. Utamaliza kwa maisha yako duniani, na kitabu chako cha hukumu ya milele kitafungwa ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, umemaliza vibaya kwa dhambi ya mawazo. Dhambi ipo nyingine ya macho, kutamani. Wakati pumzi yako inataka kutoka, labda ukagongwa gari, labda ukaangukiwa na nyumba, labda ukastuka tu moyo ghafla, lakini ghafla ulikuwa unatamani, ulikuwa una tamaa, ulikuwa unashawishika, ulikuwa unafanya hivi, pumzi yako ikatoka. Wapo waliofia gesti, wapo waliofia machimboni, wapo waliofia kwenye mapambano. Lakini je, mawazo yao, maisha yao, matendo yao wamemaliza katika upande gani? Maana wakati unamaliza ile pumzi inaondoka, kunafanyiwa collection. Je, umemaliza katika njia gani? Na ndipo ile system ya mawazo yako, maisha yako, matendo yako, fikra zako zote zinakusanywa. Ripoti hizo ndio ripoti za mwisho zinapelekwa mbinguni. Na Yesu aliyepo katika chumba kitakatifu, patakatifu pa patakatifu, yeye ameingia, hajawahi kuondoka toka alipotoka hapa duniani. Alienda akaingia patakatifu pa patakatifu, maana yupo ameingia huko, anatuombea, amepiga magoti, anatuombea. Wewe na mimi tunapomaliza safari yetu duniani hapa, tumalize tukiwa katika upande wake na mikono yake. Anakuombea wakati wa safari yako hapa duniani unapoisha, umalize upande wake. Taarifa zitachukuliwa saa hiyo, malaika atapeleka kwenda mbinguni. Atafika kwenye kile chumba, atampelekea Baba ambaye ni Yesu Kristo, atampa taarifa. Zitapita taarifa kwa Yesu Kristo. Atatazama kwamba bado Jessica amegeuka, bado hajageuka, bado amekataa, amefia katika dhambi. Yesu atalia, atahuzunika, maana yupo ameketi, amekuombea mpaka sasa hivi ukiwa hai, haujakubali. Saa hiyo itafika, malaika atakuja, atasoma ratiba yako ya kuishi duniani imeisha, na ndipo atachukua taarifa zako. Itaruhusiwa mauti, atachukua taarifa zako, zitaenda mbinguni kwa Baba, kwa Yesu Kristo alipopiga magoti kwenye kile chumba kitakatifu patakatifu. Hajawahi kutoka toka ingie kule mbinguni, hajawahi kutoka, anatuombea mimi na wewe tusifie katika dhambi. Sikia, taarifa zitamfikia wewe msomaji, wewe mtazamaji, wewe mwimbaji, wewe mchungaji, wewe nabii, wewe mwinjilisti, wewe mshirika, taarifa zako zitasomwaje siku hiyo? Itakuwa ni huzuni kwa Yesu Kristo.
Kwa kufia katika dhambi, maana yake kitabu chako sasa kitaamua, maana hicho ndicho kinaamua hukumu yako. Taarifa zako za mwisho ndizo zinaamua hukumu yako ziandikweje kwenye kile kitabu cha mwisho. Sasa kitaenda kuamua, zile taarifa za mwisho ndio zinaamua hatima ya maisha yako ya umilele ama ya kupotea milele. Kwa hiyo taarifa zitaandikwa: Bwana Cassian, Bwana Jessica, Bwana Afande, Bwana nani amemaliza vibaya, na kitabu chako kitapigwa muhuri mkubwa pap kwenye kitabu cha matendo mabaya, na kitabu hicho chako kitafungwa. Wewe tayari hapo umeshahukumiwa. Na ndio maana inasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Hiyo ndiyo hukumu. Taarifa zako ndizo zinaamua hatima yako ya kesho, hatima yako ya uzima wa milele. Kwa hiyo hapo ndipo hukumu inakuwa imefanyika kwamba huyu amemaliza vibaya. Unahukumiwa na muhuri unapigwa pap, hukumu inakuwa imeshafanyika tayari kwamba wewe umeshafanyika kuelekea, unangojewa kusomwa tu lile jina kwamba Bwana Cassian njoo, utaitwa mchungaji au utaitwa mwinjilisti, njoo, ulitenda 1 2 3, yatasomwa tu mashtaka. Hakuna tena sijui nini tulifanya, ulitenda 1 2 3, ukikataa utaonyeshwa hapo hapo, siku fulani, tarehe fulani, siku fulani. Unaona, utaona wewe mwenyewe utasema hakika hukumu zako ni za kweli. Utaongoza mwenyewe kuelekea katika moto wa jehanamu. Lakini sikiliza, katika saa ambayo umemaliza vizuri, Bwana atachukua malaika, watachukua taarifa zako vizuri. Watachukua taarifa zako vizuri, zitapelekwa mbinguni, zitakafika kwa Yesu Kristo. Atapelekewa taarifa, atasema mtumishi fulani amemaliza safari yake vizuri, mwendo wake vizuri. Yesu atafurahi, atamshukuru Mungu wake, atamshukuru Baba yake kwa taarifa hizo. Na hapo ndipo kitabu chako kitafunga kwa kusema huyu anahukumiwa katika hukumu ya kuingia uzima wa milele, uzima wa milele. Hapo ndipo utaambiwa pumzika. Haijalishi utakuwa umekufa na ajali ya gari, haijalishi utakuwa umekufa kwenye maji, haijalishi utakuwa umekufa na meli, haijalishi utakuwa umekufa na ndege, haijalishi utakuwa umekufa na baskeli, haijalishi utakuwa umekufa kifo chochote kile, lakini kama muda huo pumzi yako inaondoka, itakuwa pumzi na taarifa ya mwisho zitasoma taarifa zilizo njema, basi utapumzika, neno litatimia, heri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika, wapate kupumzika. Heri wafu, hili neno litatimia, heri wafu wafao katika Bwana. Ndio katika kitabu hiki, ngoja nikusomee vizuri. Katika kitabu cha Ufunuo 14, heri wafu wafao katika Bwana. Ufunuo 18 mstari wa 13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Wapate kupumzika baada ya taabu zao, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafatana nao. Matendo yao, yani yale, zile taarifa zako za mwisho, taarifa zako za hatima zitafatana na wewe. Je, zitaruhusu upumzike kwa kupumzika, kungoja uzima milele? Na kaburi lako litalindwa.
Malaika wako hawaondoki pale kwenye kaburi lako, watasubiri mpaka parapanda italia. Wale malaika uliokabidhiwa siku ya mwisho, siku unazaliwa, utakapokufa kaburi lako, malaika wataendelea kuwepo pale, watasubiri ile siku parapanda inalia, malaika hao watakuwa wanakuja, wanakuwepo kwenye kaburi hilo mpaka siku hiyo parapanda inalia. Malaika, Biblia inasema wafu hawatawatangulia, hamtawatangulia ninyi walio hai, walio hai hawatawatangulia kwenda mbinguni. Maana yake wafu watafufuliwa kwanza, wapate kuungana na walio hai. Watakatifu watafufuliwa kwanza, maana kuna watu ambao Yesu atawakuta wakiwa hai. Inawezekana ni mimi na wewe, wengine hawataonja mauti kabisa mpaka parapanda inalia. Sasa kuna malaika ambao utakufa, watasubiri hapo, utafufuliwa na Bwana atakushika mkono, utaanza Yesu nani, malaika atapaa na wewe kuelekea mbinguni. Na kazi ya malaika nyingine itakuwa ni kukusanya malaika, itakusanya watoto. Watoto waliokufa watapelekwa kwa wazazi wao, watakutana na ndugu zao. Hiyo ndio kazi hiyo ya malaika siku hiyo. Parapanda inalia, wafu watafufuliwa, watoto watachukuliwa, watakusanywa. Utaletewa mama yako, utaletewa ndugu yako, utaletewa jirani yako, utaletewa mtoto wako uliyempoteza katika siku hiyo. Lakini hakikisha umemaliza salama. Sasa ninaona jinsi ambavyo katika makanisa mbalimbali, yapo makanisa akina Suguye, yapo makanisa akina Mwamposa. Mwamposa amejaza watu, wamejaa, lakini anafurahia pia mkesha unavyojaa, anafurahia kanisa lake linavyojaa. Yapo makanisa yanashindana kuwa na watu katika ulimwengu huu. Tunataka tukusanye watu, watu wajae hili kanisa. Wachungaji wanashindana watu wajae hili kanisa. Lakini swali naluuliza kwa Mwamposa, mwauliza kwa Suguye, nauliza kwa manabii, nauliza kwa wachungaji, nauliza kwa injilisti mnaokusanya watu, lakini hamuwaambii hatima zao, hamuwaambii habari ya kutengeneza, hamuwaambii habari ya kwamba hukumu itakuja baada ya kufa. Injili ambayo inahubiriwa kwa kina Mwamposa sio ya kutengeneza. Bwana awaandae watu, wajiandae watu kabla ya hukumu haijafika, kabla ya kifo hakijafika, waweze kuwa wamejiandaa. Kwa Mwamposa hakuna hizo habari za kutengeneza kabla hujafa. Kwa Suguye, kwa Jodevi, kwa Bushiri, kwa nabii sijui nani, kwa mtume sijui nani, wachungaji, makanisa yamejaa, yako bize kuambia watu pokea, kuambia watu pokea, utainuliwa, utabarikiwa, utaenda viwango, nikutamkie baraka, nikutamkie kuinuliwa. Lakini hawaambii watu jamani, pamoja na kujenga, pamoja na kuvaa, pamoja na kupendeza, pamoja na uzuri, pamoja na kuimba, lakini kuna hatima. Vifo vinatembea nasi, mauti inakuja mbele yetu, mauti inatuzingira, mauti inatembea pamoja nasi, tunafatwa na kifo kila kunapokucha, siku zetu zinapungua. Tufanye matengenezo, tusijali sana mambo ya kutengeneza maisha, tusijali sana swala la maisha, tusijali sana swala la kujenga, tukaacha kutengeneza uhusiano wetu na Mungu wetu. Itakuwa bure kwa Mwamposa pale, watu wote hawa fikiri sasa hawaambiwi habari ya kutengeneza wakiwa hai, wanaambiwa kujenga, wanaambiwa miujiza. Mmeona nini? Tumeona mtumishi. Mmeona nini? Tumeona nini? Kuna muujiza umefanyika hapa. Je, baada ya miujiza hiyo ya ulimwengu wakiipata, Hatima yao ni nini? Nauliza kwa Mwamposa, namuuliza Mwamposa, je, baada ya kutenda hiyo miujiza watu wakapata madeni, wakafunguliwa kwenye madeni yao, baada ya hapo hatima zao, je, wanaelezwa ya kwamba wana mwisho pamoja na kutendewa miujiza? Mwamposa nauliza, baada ya watu kuweza kutoka katika mfumo wa kuwa matajiri kwenye kanisa lako ukawatendea miujiza, wakawa wamepokea miujiza, je, umewaambia habari ya kwamba miujiza hiyo ni ya kuwafanya waishi hapa duniani? Je, baada ya hapo, baada ya kifo kwao watapokea hukumu ya namna gani? Ya kupotea milele? Je, baada ya mafanikio ya ulimwengu huu, baada ya mafanikio ya kutengeneza, baada ya mafanikio mbali mbali, je, hatima zao baada ya kujenga ulimwenguni hapa kwa Mwamposa, kwa Suguye, kwa Bushiri, je, wanawaambia ya kwamba mwanadamu ana mwisho na baada ya kufika mwisho ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu? Pamoja na kwamba atabarikiwa magari, pamoja na kwamba atapata watoto, pamoja na kwamba atapata mke mzuri, pamoja na kwamba atapata muujiza wa kuponya magonjwa, je, hatima baada ya hapo? Kwa sababu hata kama wataponywa ukimwi, hata kama wataponywa kansa, hata kama wataponywa sijui nini, hata kama watatendewa miujiza ya mamilioni na mamilioni, lakini watafika mwisho. Je, watu ndani ya makanisa haya wanawaambia watu hatima yao itakuwa ni nini? Hatima yao baada ya kufa watayaacha yote, wataacha miujiza, wataacha watoto, wataacha magari, wataacha waume, wataacha watu mbalimbali. Uzuri wao itakuwa ni vitisho kwa watu siku ya msiba wao. Hatima yao ni ipi? Baada ya kufa ni hukumu. Wachungaji leo makanisani hawawapashi habari ya watu ambao wanawaambia leta sadaka, mtainuliwa, mtajenga magari. Watu wako bize kujenga, hawajui ya kwamba mauti iko mbele yao, hawajui ya kwamba mauti inawanyemelea. Kadri siku zinavyokwenda, watu wanajaa ndani ya makanisa, kwa Mwamposa wamejaa, mikesha wanajaa, watu unajua wanafurahia, na watu wanasema hakika hakuna nabii anayekusanyikiwa na watu, anayeweza kukusanya watu kama huyu. Niliona mitandaoni watu wanazungumza jinsi alivyokusanya Mwamposa. Ni kweli alikusanya watu mamia na mamia na maelfu na maelfu, lakini jiulize, wanapokea chakula cha kuandaa na umilele? Je, hawa watu waliokusanyika kwa Mwamposa, hawa wote mamilioni wote maelfu wote wamekusanyika, wanaelezwa habari ya hatima ya maisha yao, hatima ya kutengeneza, hatima ya kujenga. Mwanadamu na mwisho. Je, hatima yako pamoja na uzuri wako, pamoja na kujaza kanisa, je, wanaambiwa ya kwamba kifo kiko nyuma yako pamoja na miujiza, kifo kiko nyuma yako pamoja na uzuri wako, kifo kiko nyuma yako pamoja na mke wako, kifo kiko nyuma yako pamoja na kufunga ndoa yenye mabilioni na madola, ukawazawadiwa magari, ukawa mtu maarufu, ukatembea kwenye magari ya kifahari na majumba ya kifahari, ukaenda honeymoon ya kulipia madola na madola. Lakini je, unajua baada ya hapo utafika mwisho, wewe na mke wako, utaacha watoto wako. Je, baada ya kifo kwako hukumu itakuwa na kwenda milele, kwenda kupata uzima milele au kwenda jehanamu? Ni swali la kujiuliza kidogo. Hebu niambie, toka wewe umekuwa umeshuhudia wangapi wamelala mauti? Hebu piga picha tu, ndugu nao wajua uliowazika, unafikiri hawakupanga kuishi? Hawakutamani kuishi? Walitamani kuishi. Sasa jiulize, je, hao wako wapi sasa hivi? Wamelala mauti. Wanajua chochote? Hawajui chochote, wamelala. Je, hatima yao imefungwa vipi? Waliokufa kwenye ajali, vifo viliwa surprise na kifo hakina taarifa. Je, waliweza kufungwa vitabu vyao, matendo yao, hatima yao, jina lao liliandikwa vipi mwisho wao?
Makanisani watu wanaenda ni kupokea muujiza, makanisani watu wanaenda ni kujenga, makanisani watu wanaenda, hakuna ukumbusho wa kutengeneza nafsi tungali tuko hai. Mwenendo wa nje, watu wako busy concentrated na mafanikio, kununua magari, kununua majumba, nataka nimiliki gari, nataka niwe tajiri mkubwa. Kama Diamond alivyokuwa anazungumza juzi, ana ndoto yake ni kuwa tajiri mkubwa duniani, lakini ndoto yake sio kupambania awe na mwisho mwema. Ndoto zako zitakatishwa. Nataka nimkumbushe pia Diamond, Michael Jackson alikuwa na ndoto ya kuishi karne hii moja. Yeye alikuwa amepanga aishi karne moja. Karne moja. Unajua karne moja ni muda gani? Karne moja. Lakini hakuifikia. Aliweka madaktari 50. Akiamka asubuhi lazima apite kwa wao madaktari wakague kila aina ya viungo vyake ili afikie kuishi karne 100. Lakini hakufikia. Utajiri ameuacha, ndoto ameziacha, zimeharibika. Diamond ndoto ataziacha. Kuna watu wanaweka nia ya kuishi maisha fulani, lakini hawaweki nia ya kumaliza miendo yao vizuri. Ina faida gani upate vyote duniani lakini ukose uzima milele? Maana utakuwa ni hasara, utakuwa umepotea duniani. Umepotea, umepotea. Ni swala la kukumbushana, tuna mwisho sisi, na hizi injili hazipo leo. Watu wanashindana kujaza makanisa, watu wanashindana kujaza uwanja, wakina Mwamposa wanashindana, watu wanafanya kila triki, matangazo jioni, wakiona watu wamejaa ndipo wanasema basi hapa ndipo penyewe.
Apostle, muujiza umetokea hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu kwa miezi 5 alikuwa anatumia hayo magongo mawili.
Ndio.
Bila hayo magongo mawili alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Aha.
Mara baada ya upako sasa hivi ameweza kutembea, magongo amenyanyua juu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza kutoka hema la uponyaji huku nyuma ya madhabahu.
Nini kimetokea huko nyuma?
Hawa wote baada ya maombi walikuwa hawawezi kutembea bila kutumia hii fimbo.
Ndio.
Sasa baada ya maombi wanatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi.
Tume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada kwa miaka 4 alikuwa amepata stroke upande wake wa kushoto.
Ndio.
Akawa anatumia hii fimbo kutembelea.
Aha.
Baada ya maombi ametoka kule kwenye hema kubwa akitembea mwenyewe mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Na amekuja na mama yake huyu hapa.
Pigia Yesu makofi.
Dada amekuja akiwa na uvimbe toka 2014.
Ndio.
Baada tu ya upako tayari uvimbe umepotea.
Yuko wapi?
Huyu hapa Apostle.
Uvimbe umekwisha.
Uvimbe umeisha.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa hapa juu ya Haupo.
Tafuta. Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Baba alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili.
Yuko wapi?
Mbele yako mtume.
Magongo mawili.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Mara tu baada ya maombi amenyanyua magongo yote mawili anatembea.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Apostle, muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Hawa wote walikuwa wanatumia magongo na fimbo, baada ya maombi Hapa mtume.
Wako wapi? Wainue juu. Baada ya maombi nini kimetokea?
Wote wamenyanyua fimbo na magongo na wanatembea.
Pigia Yesu makofi.
Huyu ndio mtumishi wa Mungu. Je, hao watu hizo roho tunazipeleka wapi? Hizo roho. Na wewe mama yangu unaijua kesho yako? Baba yangu unaijua kesho yako? Najiuliza walioko kwenye kanisa la Mwamposa, najiuliza kwa Suguye, najiuliza walioko kwa manabii, najiuliza kwa Bushiri, najiuliza kwa Jodevi, najiuliza kwa mitume na makanisa ya leo yalivyoshindilia watu. Lakini injili ya kujenga, tengeneza, fanya hiki utafanikiwa, fanya kile utafanikiwa. Hatima yako ni ipi? Swali kati yangu mimi na wewe. Jiulize, kadri unavyoamka mauti iko nyuma yako.
Nilikuwa naangalia mtoto wa nabii mkuu, tajiri, kijana ambaye alikuwa anajua za kuokota kwao zipo hela za kutosha, amekufa kifo cha ajabu cha ghafla. Leo hayupo, Nisha hayupo. Alikuwa na kampuni ya kushuti video, yeye huwezi kumlipa, anashuti mtu anayemtaka. Lakini amekufa. Wakina Lucky Dube, nyimbo zao zilisisimua ulimwengu, miziki yao ilisisimua ulimwengu. Wakiimba hapo unasikia kutuliza machozi wakati wanaimba nyimbo zenye jamii, japokuwa walikuwa wanaimba nyimbo nzuri, lakini waliimba na nyimbo zao zinaishi mpaka leo, lakini hawapo. Kina Bob Marley, historia zao zinaishi mpaka leo na nyimbo zao zinaishi mpaka leo. Sasa ni nini? Wamelala mauti. Yupo binti mmoja anaitwa Masogange, Masogange, Tanzania hapo, alikuwa na umbile mzuri, ghafla amelala mauti. Ndio jaribu kujiuliza, unapolala mauti, je, umejiandaaje? Utakapomaliza hatima yako umejiandaaje? Ukifata mkumbo kwa ajili ya ibada utapotea milele. Fanya hima, mimi na wewe tufanye matengenezo tungali hai, utimie unabii unaosema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Pumzike tukingoja sauti ya Mungu itakayowaamsha wafu. Walioko machimboni waamke, waliofia magerezani waamke, waliofia kwenye maji waamke, waliofia sehemu mbalimbali waamke. Hakuna atakayewaambia sijitazama, wataamka kuisikia parapanda. Wewe hata ukifia kwenye magari, ukifia wapi, ajali, ukasagwasagwa, kama umekufa katika Bwana, parapanda italia. Fanya matengenezo sasa, jiandae wewe na familia yako. Kama baba yako alikuacha, na wewe utaacha watoto wako. Mama yako alikuacha, na wewe utaacha ndugu zako, utaacha watoto wako, na wewe utazaa, na wewe utakuwa, na wewe utafika mwisho, utalala mauti. Bwana akusaidie. Bwana atujalie neema. Bwana atupe neema ya kumtumikia tungali hai. Tumtumikie tungali hai, tumtumikie tukiwa bado tuna nguvu. Mwenyezi Mungu atupe neema, atupe uzima, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Kumbuka kupitia namba hizo za simu zinazopita hapo, unaweza ukasimama nami katika hii huduma ili tuweze kuifanya injili hii ya kumtumikia Bwana kwa sadaka, machangizo. Mtumikie Bwana kungali neema bado ipo. Mtumikie Bwana kungali bado. Mfalme wa falme ameiacha pumzi ya uhai juu ya maisha yako, na Bwana atakuvika taji na ufe ukiwa umtumikia Bwana. Kuna watu wanaishi lakini hawajawahi kutenda kwa ajili ya Bwana. Kuna watu wanaishi hawajawahi kumtumikia Bwana. Tumikie Bwana kwa mali zako na fedha zako. Kupitia namba hizo, simama pamoja nami wakati ninahubiri injili hivi, basi kumbuka kwamba unahubiri injili pamoja na mimi. Kutakia neema, nikutakie baraka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana.